Tunaweza tukasema tabia za rapper Cardi B all the way kutokea kule Plus One pamoja na kaka yao 50 Cent wamepata ndugu yao mwingine ambaye ni Zuchu all the way kutokea 255 Tanzania. Hawa ni watu bana ambao wanatakiwa kupewa heshima zao kwa sababu ni watu ambao of course wamekuwa wakiwakumbusha mashabiki zao kuwa na mipaka wanapokuwa wako kwenye stage. Yani of course wewe ni shabiki yangu na kukubali, lakini lazima tuwe tuna ka distance fulani vicha kuheshimiana. Sasa unaambiwa Zuchu alichokifanya jana pale Mtwara, aliigeuza mic yake kuwa silaha na kumpiga nayo shabiki yake. I mean, itakuwa ni kichwani pale kwa sababu haijaonyeshwa vizuri shabiki aliumia maeneo gani baada ya shabiki huyo kuamua kumvuta mguu. Yani Zuchu alivyokuwa yuko amemsogelea karibu, alikuwa anamvuta mguu. Sasa Zuchu akamwambia, "You know what," akamkongoli kidogo. Watu wa A-Town tunaita kukongoli. Akawa amemtuliza wenge kidogo and then akakaa vile amepanic fulani, lakini akawa amecool then akaendelea na show. So hicho ni kitu ambacho kimemtokea msanii Zuchu kutokea hapa Tanzania pale Mtwara. Lakini pia kama nilivyokuambia, mtu mzima Cardi B yeye alimwagiwa kinywaji alipokuwa akiperform na shabiki yake mmoja, yani ilikuwa na hype sana, so akamwagia kinywaji. Rapper Cardi B akawa amekasirika akamtupia mic yake. Lakini kwa upande wa kaka yao sasa, hapa anamzungumzia mtu mzima 50 Cent. Hakuna shabiki ambaye alimkosea at the time alipokuwa yuko stage, lakini mic ilimzingua baada akasema, "You know what," akaitupa ile mic. So alivyomtupa ilimwangukia moja kati ya mtangazaji, so ikawa imemuumiza. So kila kitu alichokifanya rapper Cardi B ndo hicho alichokizurudia kukifanya Zuchu, na pia alishai kukifanya juzi kati tu kaka yao 50 Cent. Wewe unakizungumziaje kuwa na mipaka kati ya msanii lakini pia na mashabiki zake wanapokuwa wako stage? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha Dela Cruz, na hii pia ni B Plus Trending, so usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.